Misri. Karibu sana katika uwanja wa Juni 30, uwanja ambao unamilikiwa na jeshi la anga nchini Misri, uwanja wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 30,000. Hapa ndipo wanapokwenda kutana timu mbili, ukiwa ni mwendelezo wa mchezo wa kundi A, mchezo ambao unawakutanisha Pyramids dhidi ya Mamelodi Sundowns, ikiwa ni kumbukumbu ya mchezo uliopita, kumbukumbu ambayo imezikutanisha timu hizi mbili na kutamatisha mchezo ambao ulipigwa pale Afrika ya Kusini, Mamelodi ikitoshana nguvu na Pyramids ya kuto kufungana. Mechi iliisha 0-0, na hii inakuwa ni mara ya pili timu hizi mbili zinakutana katika kipindi cha muda mrefu kweli kweli. Ni kwa mara ya pili timu hizi mbili zinakutana katika uwanja ambao mashabiki hawajaingia kwa wingi huo. Ni bonge moja la mechi hata hivyo, na linanogeshwa zaidi na kile ambacho kimetokea katika mchezo uliopita, TP Mazembe wakipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Nouadhibou. Wamepata mabao hayo TP Mazembe wakiwa katika ardhi ya nyumbani na kuwafanya sasa wamefikisha alama 7. Hili ni kundi gumu kweli kweli, kundi A, kundi ambalo mpaka mchezo unafika michezo mitatu kila timu ilikuwa na alama 4. Kwa kile ambacho amekipata TP Mazembe ndio kimemfanya kusogea katika msimamo, akiwa amesogea juu kabisa, kinara wa kundi A akiwa amevuna alama 7 mpaka hivi sasa, wakati Pyramids yeye ndiyo yuko katika nafasi ya 4 akicheza dhidi ya Mamelodi. Ni Mamelodi hao ambao ndio mabingwa wa AFL kwa maana ya African Football League, wakiwa wanacheza mechi yao ya 4 ya hatua ya makundi, na pengine bado mambo hayajawa sawa sana, kundi bado liko wazi sana, wanafuta kutinga tena katika hatua inayofuata, hatua ya mtoano. Hii leo kwa mbali utakuwa unamuona Fiston Kalala Mayele katika mchezo uliopita kupata nafasi ya kucheza, lakini hii leo akiwa amepata nafasi ya kuanza. Hawa hapo wakiwa wanapata picha ya kumbukumbu. Masandawana Mamelodi Sundowns wamefanya mabadiliko kadhaa katika kikosi kwa siku ya leo, lakini wamesafiri kwenda Misri mbali kweli kweli hii leo. Mabadiliko kadhaa ambayo yamefanyika yamempa nafasi Fiston Kalala Mayele kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza, lakini bado Fagrie Lakay pamoja na Karim Hafiz wameendelea kusalia katika kikosi pia cha Pyramids, ambao hawa ni matajiri kutoka Misri. Wanafanya usajili mkubwa kweli kweli.
Wanafanya usajili mkubwa kweli kweli, moja kati ya klabu ambayo ina umri mdogo kweli kweli, miaka 5 tu mpaka sasa, lakini moja kati ya klabu ambayo imekuwa ni tishio katika soka la Afrika, ikiwa na harakati za kutaka kutoa ubingwa ligi kuu nchini Misri, lakini pia kutawala soka la Afrika kiujumla, na ndio maana wanapata nafasi ya kuweza kushiriki michuano ya klabu bingwa msimu katika mchezo mgumu. Fiston Kalala Mayele akipata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi, mfungaji bora msimu uliopita katika michuano ya shirikisho barani Afrika, akiwa katika klabu ya Young Africans kwa sasa akiweza kujiunga na matajio kutokea Misri, lakini pia Fagrie Lakay akiweza kuongoza safu ya ushambuliaji, moja kati ya mchezaji ambaye kiasili ni Mwafrika ya Kusini, lakini hapa akikipiga katika kikosi cha Pyramids. Lakini pia tunamkumbuka anakosekana Osmar Galal kutoka katika kikosi cha Pyramids baada ya kuonyesha kadi nyekundu katika mchezo uliopita ambao kikosi cha Mamelodi Sundowns walikuwa nyumbani.
Naweka mpira katika eneo zuri sana, acha tuone itakavyokuwa. Mchezo huu ni miongoni mwa michezo muhimu kweli kweli. Mabenchi ya ufundi huyo hapo ni Jamii Pacheco, ameanza kwa hatari kweli kweli, lakini hili ni benchi la Mamelodi Sundowns. Jamii Pacheco huyo hapo naye pia akiwa anajiweka sawa sawa kwa ajili ya kwenda kukaa katika bench kabla ya kuanza dakika 45. Wakati huo pia ni muda wa kusabahiana pia kwa mabenchi ya timu zote mbili, wakiwa wanawakaribisha wageni wao ambao wamesafiri kutoka kusini mwa Afrika kwenda mpaka kaskazini mwa Afrika. Hii ni dabi ama ni mechi ama unaweza ukaita ni vita ya uwanjani ya kusini mwa Afrika na kaskazini mwa Afrika.
Moja kati ya sifa kubwa kikosi cha Mamelodi Sundowns msimu wa mwaka 2016 ambao ilikuwa ni nafasi yao ya kwanza kuweka historia katika soka la Afrika kutoa ubingwa wa michuano kwa bingwa chini ya kocha Pitso Mosimane. Mpaka sasa bado timu hii haijaweza kurejea kwa kile ambacho ilichoweza kukifanya msimu, lakini msimu katika michuano ya FL kwa mara ya kwanza kabisa wakaweza kutoa ubingwa huo. Kwa hiyo harakati hizo wanataka pia kuziendeleza katika msimu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Fiston Kalala Mayele Mshambuliaji hatari kweli kweli wa Tanzania wanamfahamu vizuri kwa kile ambacho anachokifanya, lakini pia katika michuano ya kimataifa, katika michuano ya shirikisho msimu uliopita.
Wako tayari kwa ajili ya kabumbu kuanza. Wanaweka vizuri waliovalia uzi wa blue, hao ni Pyramids, na huyo hapo ni Brat Ture Mbuki na Faso, huyo Mbuki Nabe akiwa amekaa vizuri, lakini huyo hapo ni Themba Zwane, naye pia akiwa anatazama mwamuzi wakati anatazama saa yake kwa ajili ya kuruhusu kabumbu. Achokiweka ni kuweka sawa sawa. Na mwana michezo, karibu sana popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mechi ya 4 kwa maana ya mwendelezo wa hatua ya makundi. Kundi A ni Pyramids kutoka Misri dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini. Mimi naitwa Tagato James Tagato, niko hapa na Boy Boy Mkali akiwa anabadilisha kwa uzuri kabisa pia katika matukio mbalimbali yale ya kiufundi.
Wakiwa katika nafasi ya pili kikosi cha Mamelodi Sundowns, michezo mitatu alama 4 akikusanya. Lakini vivyo hivyo kwa upande kikosi cha Pyramids akiwa kukusanya alama 4 katika michezo mitatu ambayo amecheza, wakiwa katika nafasi ya 4. Hii ni moja kati ya kundi gumu kweli kweli. TP Mazembe wakiwa katika nafasi ya kwanza, michezo minne ambayo amecheza wakiweza kukusanya alama 7. Kundi moja kati ya kundi gumu
Aubrey Modiba nyuma ya mpira amenyonga ndani sasa katika nafasi nzuri, ameondosha. Alikuwa amepata mpira wa kutenga ule umeshindwa kuwanufaisha mpaka hivi sasa. Bado tena katika nafasi nzuri Pyramid ametaka kupitia Fiston Mayele, lakini haijawa faida kwao. Bado tena ni safari. Dakika ndio kwanza imekatika moja tu mpaka hivi sasa. Mchezo uko live, mechi iko live kupitia TV3. Kwa wewe ambaye unatutazama kupitia Star Times, basi utakuwa una enjoy kwa uzuri kabisa, lakini kwa wale ambao wako pengine wako mbali na visimbuzi, usio na wasiwasi, pia kupitia Star Times On unatuenjoy dunia nzima, tuko live. Haya,
ya timu ya taifa ya Misri kwa sasa.
Mayele babatizwa mtu. Haya, Khuliso Mudau na mali katikati ya uwanja, anazunguka Teboho Mokoena, anao mpira, imechaguliwa kuwekwa upande wa pili, mpira umefika kwake Modiba, ameucheza sasa. Haya, amenyang'anya mali ile Mayele katika nafasi, lakini bado hajasogezewa mali ile, umesogezwa sasa upande wa kulia. Chibi ameitupa juu juu, umeondoshwa mpira, bado tena kwenye eneo la hatari, amepita nao Mayele sasa, control yake haijakaa vizuri, mali imewekwa kushoto, Rafani na mpira huyo Fiston Kalala Mayele. Grant Kekana katikati ya uwanja anajaribu na yeye kusogea kufanya jambo. Kumbuka huyu ni beki wakati hii leo, lakini anafanya kazi yake, pitisha mpira katika nafasi nzuri, amejaribu kupindua, weka mahali, bado tena kwenye eneo zuri, set up, bado anajaribu kuzengea zengea na mpira ule, weka shot! Oh! Super sana ile. What a shot katika nafasi nzuri. Teboho Mokoena alikutana na set up nje ya 18, takriban mita 30 hivi, akamtazama mlinda lango Ahmad Mahyub. Imekuwa maumivu kweli kweli, ni nyavu tu ndizo ambazo zinatikisika hivi sasa. Wamefurahi kweli kweli, wameweka katika nafasi nzuri kweli kweli. Tazama namna ambavyo ilikuwa, ulikuwa ni mpira ambao bado unazengea zengea katika eneo la hatari, ukawekwa katika eneo la nje. Tazama setup ile, Teboho Mokoena, shuti kali limemshinda Ahmed Mahyub.
Msuli mnene wa Teboho Mokoena unaonyesha hali ya kwamba umri wake bado mdogo kabisa, miaka 26. Shuti kali kabisa moja kwa moja tinga wavuni na kuweza kuwapelekea kikosi cha Mamelodi Sundowns kupata bao la kuongoza ugenini katika dakika za mapema kabisa za kipindi cha kwanza. Teboho Mokoena anaonyesha ubora wa kuweza kulinda, lakini pia anaonyesha ubora wake pia katika nafasi nyingine ya kushambulia.
Ni Fiston Kalala Mayele sasa Pyramids. Mayele anao mpira, amewekwa chini, mwamuzi ameona mpira kutenga, faida kwa Pyramids. Ukitazama pia ni kadi ya njano tayari imeshatoka na kumekuwa na vurumai kwa kile ambacho alikifanya Fiston Mayele wakati anakwenda chini. Aliinyanyua daruga lake lile likamkanyaga mtu vibaya, lakini mwenyewe pia amebaki na maumivu, yuko pembezoni wakati wengine wakiwa wanagombana, amelianzisha yeye alafu yuko zake pembeni, hana hata habari. Tazama namna ambavyo alifanya, alikwenda kunyanyua daruga lake vibaya lile na ni kama halikwenda kwenye eneo zuri, na amemind kweli kweli Marcelo Allende. Mwamuzi amekuwa mkali kweli kweli.
Sifa ya washambuliaji ya kikosi cha Pyramid Freddy Lekai na Fiston Kalala Mayele ni uwezo pia kukimbia endapo timu inapokuwa ina mpira, manake inazungumzia katika kukaba, lakini imefanywa na Bright Tule kwenye eneo la kiungo kwa upande wa kikosi cha Pyramids. Hivyo pia Mamelodi wanapata shida kutoka katika ile staili ya uchezaji ambayo tumeweza kuizoea muda mrefu.
Umiliki wa mchezo asilimia 71 kwa upande wa Mamelodi Sundowns, asilimia 29 kwa upande wa Pyramids, wakati mashuti yamepigwa jumla matatu, lilolenga lango ni moja tu la Mamelodi Sundowns katika shuti lao moja tu ambalo wamepiga, na ndio hilo hilo limekuwa bao pekee likifungwa na Teboho Mokoena. Nafasi pia ya kwenda kuitumikia Stuna, na huko akacheza kwa michezo kadhaa kabla ya baadaye kuzunguka katika club tofauti tofauti akiwa amekwenda kucheza kwa mkopo, lakini Pyramids wakafurahia tena kwa kile ambacho walikiona katika michuano ya AFCON kwa mara nyingine akiwa ameitumikia. Ilikuwa ni AFCON ile ya 2020, alifanya vizuri sana, wakamchukua Pyramids mwaka ule, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri. Michuano ya mwaka 2020 ilifanyika 2021. Ilipofika 2022 basi wakamchukua Blati Toure Pyramids, na ameendelea kuwa hapo mpaka hivi sasa. Haya, Mamelodi muondosho wa mpira ule na Ahmed Sami, wanamiliki zaidi mchezo, wamefanikiwa kwenye kile ambacho wanakifanya, bado mpira wanao, ameucheza sasa katika nafasi nzuri sasa Themba Zwane, mpira upo tena, weka katika njia sasa, wanaondoka. Peter Shalulile amembabatiza mtu, Mashelo amekwenda kufanya recovery ya mpira. Terence Peter tena, Peter Shalulile limchanganya kwa namna ambavyo ameutumbukiza ile jezi yake.
Kwa nne nafasi ambayo aliipata kikosi cha Mamelodi na kuweza kutumika vizuri kabisa. Shuti la moja kwa moja la Mokoena likiweza kutinga wavuni na kuweza kuifanikisha timu hiyo kupata nafasi ya kuweza kuongoza katika dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Lucas bila shaka yeye ndo ambaye alifanya kazi kubwa, Lucas Costa, lakini setup yake kwa Teboho Mokoena ndo imekuwa bora sana, akienda kumalizia vizuri tu, lakini hii ilikuwa ni nafasi ambayo alikosa utulivu wa kushindwa kumalizia Karim Hafiz. Haya ni mabadiliko ya lazima. Bila shaka Themba Zwane imekuwa ishu kuendelea na mchezo, bila shaka itakuwa ngumu kwake kuendelea na mchezo. Zungu ndiye ambaye anajiandaa kujaribu kuingia, Bongani Zungu. Haya, mchezo wa mpira juu juu, Fiston Mayele amekwenda kucheza vizuri Ronwen Williams bila kufanya kile ambacho amekifanya. Fiston Kalala Mayele alivyo ni kama mwewe hivi, anamendea mendea kuku ama kifaranga.
Ana sifa ya kuweza kutumia mipira ya chini na ya juu. Fiston Kalala haraka haraka anafuata nafasi ya kuweza kushambulia kwa mpira wa kwanza wa kichwa, lakini William alikuwa makini na mtoko wake ukawa sahihi kwa kuweza kuifanya ngome ya ulinzi wa kikosi cha Mamelodi kutoruhusu bao.
Mfungaji wa bao, hali imekuwa ngumu. Teboho Mokoena ameshindwa kuendelea na mchezo, nafasi yake sasa amechukua Bongani Zungu. Moja Teboho Mokoena, bao pekee, na mfungaji wa bao tayari yuko nje mpaka hivi sasa, amepata maumivu.
Chukua nafasi yake Zungu katika eneo la katikati mwa uwanja. Mabadiliko lazima yakiweza kufanyika kwa upande huo, itakuwa imemharibia mpango Rulani Mokwena, kocha wa burudani, kocha mwenye soka la tofauti katika soka la Afrika.
Mpira wa kurusha, Ahmed Sami amewekewa mali katikati, Blati Toure mrejesha kwake Ahmed Sami. Ahmed Mahyub, presha imekuwa kubwa, ameamua kucheza juu juu mpira ule. Mchezaji raia wa Argentina akiwa amesafiri kutoka Amerika ya Kusini mpaka Afrika ya Kusini.
Nao ni moja kati ya sifa ambao wako nao kikosi cha Mamelodi, utajiri ambao wako nao umeweza kuwapelekea kuwa na mabawa makubwa ya kuweza kupaa mpaka Amerika Kusini ambapo kuna vipaji vikubwa kabisa vya soka. Pia amepita kina
Mwamuzi anamwambia staki janja janja, cheza mpira. Kitazama amepata maumivu Mohamed Hamdi Sharaf. Tazama, ilikuwa ni mpira ambao ulipigwa shuti lakini haukuwa na faida kwenye kile ambacho kimefanyika.
kiwa chini. Ni mechi ambayo nimezungumza toka mwanzo kwamba inawezekana ikatengeneza majeraha kwa wachezaji wengi kutokana na kasi, lakini pia na uwezo wa wachezaji kufikiana kwa nguvu kutokana na mechi yenyewe kuwa na Hitajiko kubwa kwa kila klabu kutafuta alama tatu muhimu. Mashabiki wakiendelea kuhimiza kwa upande kikosi cha Pyramid kuhakikisha timu yao inapata morali na kuweza kushinda mchezo, lakini kocha huyo Jamei Pacheco Mreno huyo akiwa katika nafasi nzuri ya kutoa maelekezo, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wamekosa mchezo wa leo kwa upande kikosi cha Mamelodi wakiwa juu wakisafiri na timu, lakini pia kwa kocha wa mbinu Roland Makwena akiendelea pia kutoa nafasi ya kutoa maelekezo kwa timu yake kuendelea kuwa na uimara ambao wameonyesha katika kipindi cha kwanza na kuweza kuibuka na pointi tatu muhimu kuhakikisha wanajiweka katika mazingira mazuri ya kufuzu michuano ya klabu bingwa kwenye hatua ya nane bora ama hatua robo finali. Mpaka sasa kwa ushindi wa bao 1-1, wa bao moja ambao wanaongoza mpaka sasa, wamekuwa katika kilele cha nafasi ya kuongoza kundi.
Haya, Peter Shalulile cheza mpira ule na nafasi nzuri, amekwenda tena bado ameupitia Themba Zwane, atafanya nini na boli? Yuko nao Themba Zwane, mrejeshwa chini ule, amekwenda kumtikisa mtu vizuri, bado tena mwamuzi ameona madhambi yamefanyika, faida ya kwao Pyramids. Lakini mpaka sasa mabadiliko tayari yameshafanyika. Mchezaji mmoja amefanyiwa mabadiliko kwa upande wa Pyramids, na haya sasa yanakuwa mabadiliko mawili kwa timu zote mbili. Amekwenda nje Karim Hafiz, nafasi yake ameingia Mustafa Fati. Mabadiliko ya kipindi cha pili hayo. Acha tuone atawalipa kiasi gani. Hamdi Mohamed cheza na Brati Tule. Hamdi Mohamed amefikishwa mpira katika nafasi, weka vipas, lakini amekataliwa na umepelekwa mpira. Allah Said imewekwa mali sasa upande wa pili. Acha tuone itawanufaisha kiasi gani. Amepitisha mpira katikati lakini imekataa ile. Mukhulise control bado. Umetupwa mpira katika njia sasa, ni Fisto anakwenda kwa kasi, ni yeye anajaribu kwenda dhidi na amefanya madhambi dhidi ya Khuliso Mudau. Yuko chini Khuliso Mudau akiwa analalamika kweli kweli. Fiston Mayele ni kama amemkanyaga katika mguu wakati anakwenda katika harakati za kuwania mpira. Fisto alikwenda kwa kasi aina yake, lakini akajikuta amemkwaa Khuliso Mudau.
Fiston Kalala Mayele ni moja kati ya mshambuliaji ambaye ana kasi, lakini pia nguvu zake zimekuwa zikimsaidia pale wanapokutana physical battle na mabeki. Nafasi ilikuwa alimkanyaga kwa nyuma na hivyo kupelekea kumfanya beki kushindwa kuendelea na mchezo, kudondoka chini, na imekuwa ni faida.
Na hiyo imechongwa ndani, lakini wameondosha Pyramids. Ameucheza Mayele, bado tena Gaston Sirino anakuzunguka na mali ile imetupwa upande wa pili. Imefika kwake Khuliso Mudau. Meita tena. Imewekwa katika njia Khuliso Mudau tena. Weka pasi nzuri pale Gaston Sirino yuko na mpira, kiungo mshambuliaji huyo. Ameicheza lakini umekwenda kubabatiza mpira ule. Anaukimbilia kwa kasi ya namna yake, anafanya nini? Amecheza mali kurejesha kwa mlinda lango. Kazi nzuri ile ikiwa imefanyika kurejesha mpira. Ni Terence amenyang'anya tena mpira. Recovery nzuri, lakini hii mwamuzi ameshindwa kuimezea. Amewapa faida Mamelodi.
Makutano yamekuwa ni mara kwa mara kwa timu zote mbili, hasa kufikiana mwilini imekuwa ni kawaida katika mchezo. Mbinu zimekuwa ni nyingi, hakuna mchezaji yote ambaye anataka kutoa nafasi kwa mwenzake kujiachia na kutengeneza nafasi ama kusogea na mpira zaidi. Na hii inaonyesha kabisa namna gani ambavyo timu zote mbili zina uhitaji wa alama tatu. Lakini mpaka sasa kikosi cha Mamelodi ambao wako ugenini wakiwa na faida ya bao moja la kuongoza mpaka sasa.
Maseko aliukimbilia mpira ule ambao umekwenda mpaka nje. Umeanza tena, wamefanya pressing, lakini Pyramids wanayo mali. Imewapa faida Mamelodi, mpira umetoka, utakuwa wa kurusha sasa. Marcelo Allende amefurahi kama ambavyo kocha wake Rulani Mokwena naye pia amefurahi. Peter Shalulile, mzee wa kunyemendea mendea yule, amesogea karibu kabisa na lango kama kuna kitu anakivizia vizia hivi. Peter Shalulile, faida wanayo tena Mamelodi. Ahmed Sami alikwenda kucheza ngadu kwa ngadu na Peter Shalulile. Amuachi distance kubwa, anamfahamu kasi yake na anafahamu ubora wake Peter Shalulile. Khuliso Mudau, Marcelo mechop mahali upande wa pili, lakini amekwenda kucheza Ahmed Mahyub.
Umetupwa mbele sasa, liko Fiston Kalala Mayele anaachwa peke yake Fiston Mayele, na imekuwa faida kwao Mamelodi wakicheza na Fisto akiwa peke yake.
Hawampi nafasi ya kuweza kufungua uwanja zaidi, wanamweka kifuani kwa
Haya, Peter Shalulile, ni mpira wa kurusha. Pyramids wako haraka haraka kweli kweli. Dakika wanatambua si nyingi sana ambazo zimesalia mpaka hivi sasa. Mpigo upande wa pili mpira kwake Mohamed Sharaf, ameutupa mbele ule. Kozi wanacheza sasa, ni Mamelodi hao. Imewekwa katika njia rafani na mpira ule. Thapelo Maseko yuko na mali. Thapelo Maseko na guu lake la kushoto. Cheza Zungu. Amemzunguka mtu vizuri kabisa na mali. Bado tena katika njia, lakini wamenyang'anya sasa. Haya, ni Pyramid tena wanamtafuta mtu. Pasi katika njia, anaukimbilia kwa kasi Peter Shalulile, amefanikiwa kucontrol mpira ule. Chapa mpira kofi, umerejea chini kabisa kwake Terence Bongani Zungu. Cheza na Marcelo Allende. Sphelele Mkhulise anacheza zaidi upande wa kushoto. Hao umerejeshwa mpira chini kwake Ronwen Williams. Khuliso Mudau piga mali chini kwake Ahmed ni Ronwell Marcelo, amehamisha pasi ile kwake Khuliso Mudau, imepigwa ndani katika njia. Haya, kama anaupoteza hivi Bongani Zungu, lakini bado mpira wanao. Khuliso Mudau, Bongani Zungu amechelewa. Gaston Sirino naye amechelewa kufikia mpira. Amechukua Mayele sasa, yuko na mali, pige pasi katika njia ile, jaribu kumhesabu mtu anamtafuta, weka pasi upande wa pili kwake Mustafa. Mustafa ameigonga kisigino, weka cross, anafutwa mtu katika njia, lakini umeondoshwa mpira kwenye eneo la hatari. Bado tena Mohamed Chibi, weka cross chini chini tena kwa mara nyingine, mpira umeondoshwa. Analalamika Mohamed Chibi akiwa anaonyesha nimeonyesha naweka wapi mpira, mbona amfiki?
upande wa kulia ambapo iko Mohamed Chibi na Mustafa. Umeweza kutengeneza nafasi nyingi sana za mabao, lakini ukuta na kufanya kazi kubwa sana wa Mamelodi Sundowns.
Haya, imewekwa cross, maondosha mpira ule Rivaldo Coetzee. Williams, ni mpira wa kukimbilia. Haya, cheza mpira vizuri kabisa Ahmed Sabi. Ahmed Sami tena amehamisha upande, anamtafuta mtu katika njia na umekaa vizuri kwake Mohamed Chibi. Yuko na mali, Mustafa ameitenga mali ile kwake Chibi. Chibi na mpira. Chibi weka cross katika nafasi nzuri, lakini amekwenda kucheza Ronwen Williams. Wanazungumza,
Toko mzuri kabisa wa Ronwen Williams akihakikisha kucheza mpira ambao ukipigwa na Chibi kutokea katika upande wa kulia kwa upande kosi cha Pyramids, akitafutwa Fiston Kalala Mayele, lakini ilikuwa ni nzuri kwa Williams, mtoko mzuri kuifanikisha Mamelodi kuendelea kuwa imara katika eneo la ulinzi. Na tu nguvu ya mguu wa mshambuliaji kikosi cha Pyramid kuweza kumsumbua mlinda mlango Williams, lakini target ilikuwa ni sawa sawa na imekuwa ni rafiki kwa mlinda mlango Williams.
Wanarudi tena kwa mara nyingine. Mustafa Fati ameiweka chini kwake Chibi. Chibi sasa anamtafuta mtu. Chibi ameiweka tena kwake Mustafa Fati. Mustafa Fati, Fiston Kalala Mayele amejikuta yeye ndo ameuokoa mpira.
Ngome ya ulinzi ya kikosi cha Mamelodi imeendelea kuwa ngumu kweli kweli. Hakuna nafasi ya wazi ambayo inapatikana kirahisi kwa washambuliaji kikosi cha Pyramids. Haya,
Muondoshwa licha ya kwamba wako katika pressure, lakini Mamelodi namna ambavyo wanacheza bila shaka ndio hii ikiwa inakuonyesha kwamba wao ni miongoni mwa timu bora sana. Memkamua mtu vizuri Mohamed Chibi.
Pitisha sasa, anafuta Fiston Kalala Mayele, lakini mpira hujafika vizuri. Ameachwa mtu katika nafasi. Haya, anaondoka tena, bado tena ni Mamelodi hao. Imewekwa kwake Gaston Sirino. Amekwenda kuzimwa kama moto na maji hivi. Amechukua tena Mamelodi. Umepigwa mpira mrefu, lakini Ahmed Mahyub amekwenda kuchukua vizuri. Mohamed Chibi imewekwa cross upande wa pili, anafanya nini? Weka Sharaf, lakini mpira haujafika vizuri. Ni kama sasa hivi anatafutwa sana Sharaf na mipira inamfikia. Mamelodi anaongoza mpaka hivi sasa. Haya, Gaston Sirino bado tena, Gaston Sirino ameshindwa kucontrol mpira, anaondosha Sami kwake Chibi. Mamelodi ameitupa mbele, piga pasi katika njia ile, wamechukua tena Mamelodi. Chop mali ile, anaukimbilia kwa kasi, anafanya na mpira ile. Wakama anapiga hivi, bado amemkamua mtu anataka kupita katikati yao, lakini amekataa beki wakati Ahmed Sami. Amechukua mali na imetupwa mbele. Katika zile dakika ambazo zimeongezwa zimesalia sekunde tu 5 tayari zimeshakatika. Ni Mayele sasa. Mayele na mali. Mayele amebabatiza mpira ule umekwenda nje. Ni kona wameipata Pyramid. Bila shaka inaweza kuwa ni kona ya mwisho hii, ama inaweza kuwa shambulizi la mwisho kabisa. Shambulizi ambalo wanalitengeneza Pyramids. Acha tuone itakavyokuwa.
Ni nafasi nzuri kwa kikosi cha Pyramids. Ni nafasi nzuri kabisa ya kuweza kusawazisha bao kama itatumika vyema kwa upande wao. Mpira kutenga wa utulivu kabisa, mpangilio mzuri wa mashambulizi unaweza kutengeneza nafasi kwa Pyramids.
Michezo ndani katika nafasi nzuri, mpira umekwenda nje. Bonge moja la chance ambalo wamelipoteza. Ni nafasi nzuri kweli kweli. Mkongwe Abdullah Saidi, nahodha wa kikosi, amepoteza nafasi nzuri kweli kweli.
Nahodha wa kikosi yeye mwenyewe pata nafasi, mpira huru wa kichwa kabisa ule. Akipata nafasi ya kucheza katika mlingoti wa kwanza, kujaribu kufunga katika mlingoti wa pili, lakini imekuwa ni shida kuweza kutinga wavuni. Ni faida kwa upande wa kikosi cha Mamelodi, na hilo inawezekana kuwa ni shambulizi la mwisho kwenye mchezo kwa upande wa kikosi cha Pyramids.
Na dakika 90 zimetamatika. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Juni 30. Wanaondoka na alama zote tatu ni Mamelodi Sundowns, Pyramids 0 ni full time. Mamelodi Sundowns 1. Mechi imekuwa na pressure kweli kweli. Mwishoni mwishoni hapa pressure imekuwa kubwa sana. Ukitazama wachezaji ni kama wameanza kumaindiana wenyewe kwa wenyewe. Mwamuzi amekwenda kwa ajili ya kuamua, kazi inafanyika. Imekuwa purukushani tena.
Kwa ni purukushani kwa wachezaji, imekuwa hata fulani Dodo ni kama kuna kitu amekifanya kwa mchezaji wa kikosi cha Mamelodi, kitu ambacho kimepelekea sasa benchi za ufundi na makocha, wachezaji wote pia wakiingilia katika msukumano mkubwa, lakini mechi ambayo ilionekana kuwa na utaratibu mzuri tu kabisa katika dakika zote za kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini dakika ya mwisho.
TV3, TV3, Game on.